Tu
Saa 5 Kiswahili 5 0 0.
Weka tu ya Kiswahili. Ndio. Sawa, na sahihi yako sasa hapo. Hizo zote kamilisha. Kitabu hiki sasa ni kwa maana ya kuashiria kwamba fomu kwenye chama hiki tumeshaitoa. Kwa na tutarajii tena mtu wa chama kingine tena hiki kikuja kuchukua fomu. Kwa hiyo na kama mnavyofahamu, fomu moja kwa chama kimoja na mgombea mmoja. Sasa mgombea, naomba nikukabidhi rasmi fomu zako hizi za uteuzi kwa ajili ya uchaguzi. Kila la heri.
Nashukuru sana vipaumbele vyangu mbinu kwa maana ya barabara. Tunayo barabara kuu inayotoka Toronto inaelekea Flandani, pale linatakiwa pia lijengwe daraja iende mpaka kituo cha afya. Lakini pia ikitoka pale machinjio ya ng'ombe, kwa sababu halmashauri nilivyozungumza kwamba tunatafuta machinjio ya kisasa, itakutana na barabara kuu inayotoka Sogea, mwisho ielekee Mpande. Na kwa nini tunaitoa machinjio? Ni kwa sababu tunataka tujenge mochwari, maternity na kitu na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kwa maana ya afya. Pale saa hizi tunatoa huduma ya zahanati, lakini lile jengo ni la OPD. Kwa hiyo nitakapoenda safari ni kuondoa jengo la OPD na kuwa kituo cha afya, na hayo mambo nimeshazungumza na wananchi, na ndio kipao changu cha kwanza. Lakini kipaumbele cha pili ni barabara hiyo hiyo. Kuna barabara inayotoka kituo inayoenda Mpande ambayo inachepuka machinjio ya nguruwe. Mbele tuna kituo cha polisi ambacho tunakwenda kukijenga kwa ajili ya kuhudumia watu, lakini ile barabara lazima iende ili tuhakikishe inatokea Migombani. Lakini kipaumbele kingine ni barabara kongwe ya Ikulu ambayo tulitengeneza daraja la milioni 42. Sasa milioni 42 maanake zimeshapotea, ambapo bado haijatoa matunda kwa wananchi wa Sogea. Kwa hiyo tutaijenga ile barabara kwa maana ya kuikwangua na kuhakikisha inafika kituo cha afya. Kuhusiana na maji, mamangu Dr. Samia kupitia mbunge wetu David Ernest Silinde ameelekeza maji ya mto Momba kuja halmashauri ya mji wa Tunduma, ambalo ndio tatizo kubwa. Lakini pia tuna mambo madogo madogo ambayo tunakwenda kuyajenga, ukarabati shule ambazo bado tulikuwa hatujafikia kiwango na kuhakikisha, lakini shule ya Isoja ya ghorofa ili iwe na tija kuhakikisha inajengwa uzio. Lakini tuna barabara mbili za Sogea. Barabara hizo majanga ya moto yalishawahi kutukuta, na barabara za mitaa, kwa mfano mtaa wa Jakaya, barabara inayoitwa Mateni kulikuwa na majanga ya moto, kisha nunua gari ya zima moto. Sasa ni kuziboresha zile barabara ziwe zinafunguka kwa maana ya kuingia na ndani. Na ndani ya halmashauri tuliacha bajeti ya bilioni 1 na milioni 200 kuhakikisha tunanunua matrekta ili kuzilima hizo barabara za ndani. Na mimi sina shaka kama diwani ambaye naenda kuishia nilipoanzia, nitawakumbusha na kuungana na madiwani mapya kuhakikisha tunapata maendeleo ya msingi. Lakini mengi nategemea kutoka kwa wanasogea. Tutaweka mikutano ya hadhara ya kutosha tukishirikiana na wenyeviti. Mwisho, kile ambacho wananchi wataona ni kero, mimi nitakuwa nyuma yao kutatua. Na nimekuwa hivyo muda wote. Sijawahi kujilimbikizia mali, sijawahi kuwa na mali, mpaka sasa sina baiskeli. Sio kwamba akili sina, ila niliweka wananchi kwanza na mimi maisha yangu baadaye. Na ndio maana wananchi wamenichagua. Nitawatumikia kwa haki sawa, bila kujali vyama vyao vya siasa. Mimi najua chama chetu kongwe ni CCM, na CCM katika ilani inasema tuhakikishe tunatumikia wananchi kwa usawa bila kuwaonea. Na mimi kama mtumishi wao nitajali maslahi yao, tajali miundombinu yao, tajali elimu zao, tajali afya zao, na nitajali kile ambacho kipo, pamoja na vipaumbele vya mambo ya kilimo. Sisi tuko mjini, lakini tutawasiliana na wale madiwani ambao wako kwenye kata zingine ambao wao wanaendesha kilimo kama Mpemba, Chiwezi, Mpande na Chipaka. Tunayo mahusiano mazuri, wananchi wangu wa kilimia huko, nitakaa nao kuhakikisha pembejeo za kilimo wanazipata. Mimi nikudhihirishie tu kama Julius William Mwavilenga, ninao uwezo wa kufanya kazi, lakini nitatumikia kwa haki na usawa bila kumwonea mtu, bila nini, kuhakikisha Sogea tunaishi katika umoja na utulivu.